Tukiendelea mbele, Sheikh Said Nursi aliendelea kusema hakika mwezi wa Ramadhani ni wenye kumwongeza mja katika dunia hii yenye kupita na umri huu wenye kumalizika, na katika uhai huu ulio mfupi, umri wenye kubaki na mrefu wa kudumu. Inawezekana kwa mwezi mmoja tu wa Ramadhani mtu kupata machumo ya umri unaofikia miaka 80, na haya yamo ndani ya Lailatul Qadri kama ilivyokuja ndani ya Qur'ani, nayo ni hoja ya wazi kabisa.
Asante sana Sheikh Suleiman. Kuna jambo ambalo hapa nimeweza kuliona kuwa umri wa mwanadamu unaweza kuongezeka, yani unabaki kwa muda mrefu, unabaki kwa muda mrefu katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, au inawezekana kwa mwezi mmoja tu wa Ramadhani umri ukawa au umri wa mtu ukawa mrefu. Hili unalifafanua vipi Sheikh Hashim?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama ambavyo mwandishi Sheikh Said Nursi anasema, hakika mwezi wa Ramadhani ni wenye kumwongezea mja katika dunia hii yenye kupita, umri huu wenye kumalizika. Kwa maana kwamba umri wetu ambao tunaishi hapa duniani ni mfupi, lakini Mwenyezi Mungu hasa katika mwezi wa Ramadhani ambako kuna usiku wa Lailatul Qadr, tunaambiwa kwamba ni usiku mmoja ambao na sawa sawa na miezi 1000, na kama ukipiga hesabu miezi 1000 ukigawanya kwa 12 unapata miaka kama miaka 80. Kwa maana hiyo, kama katika mwezi wa Ramadhani mtu akitenda yale matendo mema kabisa na akafunga vizuri na akafanya zile amali zote ambazo Mwenyezi Mungu ametuambia tuzifanye, basi na anaweza kuurefusha umri wake mfupi ukawa umri mrefu katika siku moja tu. Yaani kwa maana kwamba anaweza akachuma machumo ya sawa sawa na mtu ambaye ameishi miaka 80 kwa mwezi mmoja ambao ni mwezi wa Ramadhani.
Haya, umri huo siku moja inaweza kafanya umri wako wote ukawa ni mzuri, iwapo utaweza kufanikiwa kuweza kuipata Lailatul Qadri. Moja kwa moja, bado tukiwa tunaendelea katika nukta hiyo ya saba, kipi ambacho ameweza kuendelea kukiandika mwandishi wa kitabu hiki?
Asante ndugu mtangazaji. Ni mfano wa kiongozi wa nchi ambaye huchagua siku maalum katika uongozi wake, au kila mwaka, ima iwe ni siku ya kumbukumbu yake ya kuja kwenye kiti au siku maalum ya kumbukumbu tukio la tukio fulani. Hufanya siku hiyo ni sherehe kwa raia zake. Utamwona kiongozi huyo hawafanyii raia zake wa kweli muamala wanaostahiki, bali hufanya kama kwamba ni wenye kuwafanyia ihsani na kuwaneemesha na kuwapa fadhila zake. Atawaita kwenye diwani zake, kwa maana ya ofisi, bila ya vipingamizi, kuwapa huduma maalum zisizo za kawaida na kuwapa maelekezo yake mema. Mfano wa haya yako kwa Allah mwenye uweza na utukufu na ukarimu na mwenye mamlaka kuu yenye zaidi ya sayari kubwa 18,000. Ameteremsha katika mwezi wa Ramadhani amri zake tukufu na Qur'ani yake tukufu yenye kuelekeza kwenye ulimwengu wote. Hivyo kuingia mwezi huu wa Ramadhani katika hukumu ya Idi na mnasaba wa furaha na sherehe na vikao vya kiroho, yote hayo ni katika jumla ya hekima za Allah. Kwa hivyo ikiwa Ramadhani ni yenye furaha zote hizi, ndivyo inavyopaswa kuamrishwa watu kufunga ili wapate daraja na kuepukana na mishughuliko ya kidunia ya kuporomoka. Na ukamilifu katika saumu ni kuvizuia viungo vyote mwanadamu, jicho, sikio, moyo na mawazo na fikira, vyote hivi vinaingia katika saumu, kama vile linavyofunga tumbo, yani kuvizuia viungo dhidi ya mambo ya uharamu na mambo ya kijinga na yasiyomhusu, na kuiongoza kwenye utumwa wa Allah.
Pia asante sana msimulizi wetu Sheikh Suleiman. Mwandishi wa kitabu hiki Sheikh Nursi ameweza kuandika mengi katika nukta hii ya saba, lakini kubwa ambalo bado linahitaji ufafanuzi wa juu zaidi ni namna gani sherehe hizi za Idi, lakini na hivi vikao ambavyo vinapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani vyenye furaha na hikma ya funga mwezi mtukufu wa Ramadhani vinafungamana vipi, Sheikh Yusuf?
Asante ndugu mtangazaji na asante msikilizaji wangu mwema. Hapa mwandishi Sheikh Said Nursi anazungumzia mfano. Ametupa mfano wa kiongozi wa nchi yoyote awaye, mfalme yoyote. Na mfano huu ni mfano wa mfalme anapokuja katika siku maalumu ya furaha. Akasema mfano wa siku hiyo labda inaweza ikawa ni kuja kwenye kiti, yaani siku ile ambayo mfalme huyo au mtawala au kiongozi wa nchi amepata uongozi, na kwa hivyo anakumbuka siku hiyo kwa furaha kubwa kabisa. Lakini inaweza ikawa ni kumbukumbu yoyote tu, lakini inafanywa na mkuu wa nchi. Kufanya siku hizo ni sherehe kwa raia zake. Hivyo mfano huu ni mfano ambao uko hai katika mataifa karibu yote. Tunakuta labda siku fulani ni siku ya sherehe, siku ya sikukuu, siku ya furaha ambayo taifa zima na kiongozi wa nchi hiyo anaitambua. Basi siku ile kwa furaha yake huwafanyia makuu, ikiwemo kuwaita katika ofisi zake na kuwafanyia mambo mazuri mazuri mengi tu. Tumeona zawadi nyingi zikitolewa na marais, kwa mfano katika sikukuu hata hizi za kidini au ziwe za kitaifa kwa namna nyingine. Akitoa zawadi kwa watu ambao wa chini, akitoa zawadi pia kwa wanyonge, na hali kadhalika akifanya makubwa kwa raia zake katika kipindi cha furaha kama hizo. Tumeona pia hata maraisi wakiwaachilia wafungwa katika siku zenye furaha. Jambo hili liko dhahiri mifano yake. Kwa hivyo, kwa ilivyo somo ya Ramadhan na yaliyomo ndani ya mwezi mzima wa Ramadhani na hata hitimisho la mwezi wa Ramadhani pale ambapo kunakuwa na sikukuu ya Idi, kwenye mnasaba kama huo wa furaha na sherehe, basi Mwenyezi Mungu naye hufanya makubwa sana tena kupita kiwango. Sheikh Said Nursi anasema kiongozi huwa anafanya mambo hayo katika furaha, si kwa kiwango kile anachostahiki raia wake kufanyiwa, bali ni zaidi, manake hufanyiwa hisani. Kwa kweli Mwenyezi Mungu basi hutufanyia hisani zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kwa maana hiyo huwa tunayapata sio kwa kiwango kile tunachokifanya, hata tukijitahidi vipi. Tunakumbuka kuwa mwanadamu ana udhaifu, ana unyonge mkubwa, kuna makosa mengi ameyafanya. Mwenyezi Mungu humsamehe makosa yake kipindi hiki, na tunaona mfano huu ndio ambao unaofanyika katika kutoa msamaha kwa wafungwa na kadhalika. Lakini huwa Mwenyezi Mungu humwongezea malipo mja katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani na katika hitimisho la Idi. Katika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Sheikh Said Nursi amesema kuna vikao mbalimbali, manake ni zile ibada zinazopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu ambaye ni mfalme mkubwa hafananishwi na mfalme mwingine yoyote. Mfano huu takriban unaletwa kwa ajili ya kutaka kufahamu maudhui hii. Sheikh Said Nursi ameeleza namna Mwenyezi Mungu alivyokuwa mtawala mkubwa kupita watawala wote, na yeye ndio anatawalia sayari maelfu kwa maelfu. Kwa hivyo mifano hii inatolewa, na kwa kweli kama yupo mkarimu, hakuna mkarimu ambaye anamzidi Mwenyezi Mungu. Na kipindi ambacho utaona ukarimu mkubwa wa Mwenyezi Mungu, hisani ya Mwenyezi Mungu kubwa, ni kipindi hiki cha Ramadhani na kipindi ambacho kinafungamana na saumu ya Ramadhani. Lakini Sheikh Said Nursi anaelezea ukamilifu wa saumu. Saumu kwa kweli isiwe ni ile ya kula, kuacha kula, kuacha kunywa na kuacha mambo mengine ambayo yanaishia katika matamanio ya tumbo au mfano kama huo. Sheikh Said Nursi anatuonyesha saumu kwa maana ni kitu kikamilifu, kimemchukua mwanadamu mzima, mwili wake wote na nafsi yake na roho yake yote ielekee katika kufunga. Kwa mfano, Sheikh Said Nursi anasema isiwe mwanadamu amefunga tumbo tu, bali ukamilifu katika saumu ni kuvizuia viungo vyake mwanadamu. Akatoa mfano wa jicho, akatoa mfano wa sikio, akatoa mfano wa moyo, akatoa na mfano wa mawazo na fikra. Kisha akajumuisha akasema vyote hivi vinaingia katika saumu kama vile linavyofunga tumbo. Tumbo linafunga lisile, lisipokee vinywaji vya aina yoyote, lakini pia jicho lifunge, sikio lifunge, moyo ufunge, na kwa ujumla viungo vyote tunaweza tukasema, na vilivyobaki ukipenda unasema mguu ufunge, na kichwa kifunge na kila kitu, kwa maana ya kwamba kufunga kwa viungo vyote ni kuwa ni kuvizuia hivyo viungo visiweze kwenda katika yale yaliyokatazwa na Mwenyezi Mungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, yasiende katika mambo ya haramu, mambo ya kijinga, mambo yasiyomhusu Muislamu kuyaendea. Kwa hivyo, na hapa itakuwa ameiongoza nafsi yake katika ubudia, utumwa, kuwa yeye ni abdi, ni mtumwa wa Allah na ni mtumishi na ni mja mtiifu kwa Allah. Kwa hivyo hili ndilo ambalo linapatikana katika maelezo ya Sheikh Said Nursi kwenye para hii, ndugu mtangazaji.
Asante sana kwa maelezo hayo mazuri kabisa, Sheikh Yusufu. Natumai mengi mazuri msikilizaji unaendelea kuyapata kupitia katika tafsiri hii ya Risala ya Ramadhani au katika kitabu hiki cha Risala ya Ramadhani, ikiwa ni miongoni mwa mfululizo tu wa vitabu vya Risale-i Nur. Kipindi hewani kikiwa ni darsa ya Risale-i Nur. Lakini bado tupo katika nukta hii ya saba ambayo bado tunaangazia zaidi, ambapo nukta hii ya saba imeangazia zaidi hikma mfungo wa Ramadhani katika kujikita zaidi katika kujiepusha, lakini pia katika kuvizuia viungo katika kufanya mambo ambayo hayastahiki na badala yake kufanya mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda. Sheikh Suleiman, tukiwa ndo tunamalizia katika nukta hii ya saba, kipi ambacho mwandishi wa kitabu hiki ameendelea kukiandika?
Asante ndugu mtangazaji. Mwandishi alichokiendelezea mbele hapa katika para hizi zifuatazo au para hii ifuatayo ni kutolea mifano, na tunaona bora tumalizie ili iyumkinike zaidi kwa na ikumakinika zaidi kwa msikilizaji kufahamu nini mwandishi anakusudia. Aendelea akisema, mfano mtu huzoesha ulimi wake kufunga dhidi ya uongo, kusengenya, matusi na anauzuia dhidi ya yote hayo, na anaulainisha kwa kusoma Qur'ani na dhikri ya Allah na kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mfano wa pili, mtu anafumba macho yake dhidi ya mambo ya haramu, analizuia sikio lake kusikiliza matusi, na macho yake anayapeleka kutazama yenye mazingatio, na masikio kusikiliza maneno ya haki, na viungo vyake vingine kuwa ni vyenye kufunga. Inajulikana kwamba tumbo ni mfano wa kiwanda kikubwa, kikisimama kiwanda kazi zake kwa sababu ya funga. Hivyo husita viwanda vidogo vidogo vingine ni jambo jepesi na rahisi.
Tumbo ni mfano wa kiwanda ambacho kina mambo mengi, kina mashini, kina mengi ambayo ni pamoja na macho, masikio, lakini pia mdomo. Kwa hiyo kiwanda kikisita kufanya kazi, basi viungo navyo au mashini nazo zinasita kuweza kufanya kazi. Sheikh Hashim, hili unalizungumziaje katika ufafanuzi wake? Kwa sababu kama mwandishi alivyoandika kuwa mfano wa tumbo ni mfano wa kiwanda, hili linashabihiana vipi na hikma ya Mwenyezi Mungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Naam, asante sana. Mwandishi anatuambia kwamba Ramadhani ni yenye furaha zote na ndivyo inavyopaswa kuamrishwa kwa watu kufunga ili wapande daraja.
Na kuepukana na mishughuliko ya kidunia ya kuporomoka na ukamilifu katika saumu ni kuvizuia viungo vyake mwanadamu, yani jicho, sikio, moyo, tumbo pamoja na fikra zake zote zimwelekee Mwenyezi Mungu. Sasa basi, mwandishi vile vile anasema kwamba tumbo ni mfano wa kiwanda kikubwa, na kiwanda hiki basi kikisimama kazi zake kwa sababu ya funga, hivyo sita viwanda vidogo. Katika mwili wa binadamu kuna viungo vingi ambavyo tunakuwa tumepewa kule wakati tunasoma shuleni wanaita sense organs, na viungo hivi vinafanya kazi mbalimbali katika kusupport na kusaidia maisha ya binadamu. Kwa mfano, tumbo tunajua linapokea chakula na mdomo unazungumza, pamoja na ni njia pia ya kupeleka chakula huko tumboni. Macho yanaona na masikio yanasikia. Lakini basi kama mtu una njaa, basi inakuwa ni ngumu kufanya mambo mengine ambayo viungo vingine vinataka kufanya. Kwa mfano, mtu ambaye hana njaa pengine hatakuwa mwongeaji sana. Mtu ambaye ana njaa pengine hatakuwa macho juu juu sana. Mtu ambaye ana njaa hataweza kufanya vitu vingine ambavyo pengine angekuwa na shibe angeweza kuvifanya. Kwa maana hiyo ndipo ambako mwandishi ameliona tumbo kama vile ni kiwanda kikubwa. Kiwanda kikubwa kwa maana kwamba kama hiki kiwanda kikifungwa, basi viwanda vingine vidogo vidogo, yani zile organ nyingine za katika mwili wa binadamu ziko rahisi sana zenyewe pia kufunga. Sasa kwa mfano, mtu ambaye amezoesha ulimi wake kufunga dhidi ya uongo, kusengenya, matusi, na anazuia dhidi ya yote hayo, na anaolainisha ulimi huo katika kusoma Qur'an na kufanya dhikri ya Allah na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa tunaona kabisa kwamba mtu ambaye amefunga tumbo lake, ameacha kula chakula na fikra zake zote zikamwendea Mwenyezi Mungu, na katika ukuu wa mwezi wa Ramadhani basi anautumia ulimi wake katika njia ambayo Mwenyezi Mungu anataka tutumie, na hii yote ni katika kumpandisha daraja katika mwezi wa Ramadhani. Vile vile kwa mfano wa pili ambao mwandishi anatoa kuhusu macho, kwamba macho yake anayafumba dhidi ya mambo ya haramu na analizuia sikio lake kusikiliza matusi, na macho yake anayapeleka kutazama yenye mazingatio tu. Ni mifano ambayo inaonesha ni namna gani ambavyo mwanadamu anaweza kuongezeka daraja kupitia viungo vyake hivyo hivyo wakati kiwanda kikuu kikiwa kimefunga. Na kitu cha muhimu ni kufunga kwa tumbo, kufunga kwa viungo, lakini vile vile fikra zetu zinatakiwa zifunge, kwa maana kwamba ukifunga fikra ina maana unaweza ukavitumia viungo vyako vingine ambavyo vinabakia kufanya yale mambo ambayo fikra inakutuma katika kumtazama Mwenyezi Mungu na kufanya yale ambayo anayaridhia.
Haya, maelezo mazuri kabisa na yaliyonyoka. Natumai msikilizaji pia umeweza kufaidika kwa uzuri kabisa. Iwapo ndo kwanza unafungulia redio yako, hii ni 102.1 FM Radio Sauti ya Qur'ani, tutangazia moja kwa moja tukia Kariakoo jijini Dar es Salaam, makutano ya barabara Lindi na Shauri Moyo katika mtaa wa Kariakoo, majengo mazuri kabisa, chuo cha Kiislamu cha Al Haramaini, ghorofa ya tatu ndiko tunakopatikana. Kipindi kiliokuwa hewani ni darsa za Risale-i Nur, kipindi ambacho hukujia kupitia redio yako pendwa kabisa, Radio Sauti ya Qur'an. Lakini pia kumbuka ni kipindi ambacho hukupatia mafunzo mbalimbali yanayopatikana katika mfululizo wa vitabu.